Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, e bwana, producer ama mwandaji wa muziki hapa nchini Tanzania S2kizzy Zombie anasema kwamba mchongo na Davido ulibuma. Kwa nini ulibuma na mchongo gani ambao ulibuma kati yake yeye na Davido? Basi World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kila kitu ambacho kiliendelea kuhusu mchongo huo. Tulipiga story na S2kizzy Zombie akatueleza machache kuhusu mchongo gani ambao ulibuma na kwa nini ulibuma pia. Naam, lakini nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unatufuatilia, haujachelewa, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa, notification, updates na tukio lolote ambalo World Trending TV tutaliposti, basi wewe utakuwa wa kwanza kupokea notification hiyo. Naam, e bwana, S2kizzy ni producer bora sana ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa bongo. Unajua, S2kizzy anasema kwamba hapa juzi kati bwana alipokea mchongo fulani hivi, alitakiwa kufanya ngoma fulani hivi na Prince kutokea nchini Nigeria, Davido, lakini ule mchongo uliingia vitu vitu fulani fulani hapa katikati, ule mchongo ukabuma, wakairisha, wakasema labda next time, ambayo haifahamiki ni lini tena huo mchongo utakuja kufanikishwa. Lakini anasema kwa nini nilipata huo mchongo? S2kizzy anatoa appreciation kwa Diamondplatnumz na kwake yeye mwenyewe. Kwa nini? Anasema ngoma ya Komasava ndio ngoma ambayo imemfanya S2kizzy apate mchongo ambao alitakiwa kufanya na Davido. Imekaje? Unajua, ngoma ya Komasava ni ngoma ambayo ilichezwa sana duniani, sio tu Tanzania, sio tu Afrika, lakini dunia nzima. Ngoma ya Komasava ni ngoma ambayo ilichezwa na mastaa wa movie, mastaa wa muziki, lakini pia hata mastaa wa mpira na watu wengineo wengi sana. Unajua, ilikuwa ukiingia huko TikTok kote ni Komasava, Komasava, ukiingia huko Instagram Komasava, ukija huko kwenye ma Facebook sijui Komasava. Yaani Komasava iliteka kiukweli, Komasava imetikisa katika hii miezi kadhaa ambayo imepita hapa katikati hapa. Unajua? Sasa ngoma ya Komasava bwana ndio ambayo imempatia mchongo S2kizzy kufanya kazi na Davido. Naam, Diamondplatnumz alimwambia kwamba S2kizzy, shukrani sana kwanza kwa hii ngoma ambayo tumefanya. Hii ngoma imenitambulisha zaidi na zaidi na zaidi. Nimeshatambulika huko nje, lakini hii ngoma imezidi kunipeperushia bendera yangu kujulikana Diamondplatnumz ni nani. Lakini pia tumeitangaza vyema sana Tanzania. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana S2kizzy. Naam, hayo ni maneno machache ambayo ameongea S2kizzy. Hizo ni feedback ambazo amezipata S2kizzy kutoka kwa Diamondplatnumz. Lakini ngoma ya Komasava bwana, katika hit hit yake, katika pitapita za huku na kule, katika kusikilizwa na watu, ngoma hiyo ilimfikia bwana Prince kutokea nchini Nigeria, Davido. Davido anaeleza kwamba alisikiliza hiyo ngoma kwa muda kidogo. Alijua huyu ni Diamondplatnumz, it's okay. Diamondplatnumz anamfahamu kwa sababu ni mtu ambaye walishafanya kazi huko nyuma. Lakini kitu ambacho kilizidi kumshangaza Davido kwamba Diamondplatnumz kila siku anaonekana ni mpya, ashuki, kila siku anazidi kupanda viwango. Kwa hiyo alisikiliza ile kitu akasema okay, wow, huyu ni mtu hatari sana. Lakini Davido alipoichambua tena ile ngoma, akachambua katika upande wa beat, nani alifanya hii beat ya Komasava, ndipo mchongo wa S2kizzy kufanya kazi na Davido ukapatikana hapo. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara ya kwanza unaanza kutufuatilia, usisahau gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio, utapokea updates, utapokea notification ya tukio lolote ambalo World Trending TV tunaliposti ama tunakuletea kwa ajili ya kukujuza wewe mpenzi wa World Trending TV. Lakini usisahau kulike, comment na share. Naam. E bwana, S2kizzy anasema kwamba Davido baada ya kusikia ile biti alitamani kumfahamu producer ni nani, na ndipo aliulizia, alimcheki brother Diamondplatnumz na kumuuliza, bwana, hii ngoma yako producer ambaye ametengeneza hii beat ni nani?
Nahitaji nimfahamu huyu mwamba, amefanya maunyama fulani vya hatari sana. Nahitaji kufanya naye kitu kimoja kidogo sana, lakini kitakuwa kikubwa sana na mimi. Nataka nitikise Afrika ama nataka nitikise dunia. Lakini S2kizzy anasema nashukuru Diamond Platnumz hakumwekea kinyongo, hakumkunjia, alimconnect S2kizzy na Davido moja kwa moja. E bwana S2kizzy Zombie, kuna mwamba huyu hapa anataka kuchonga na wewe, chonga na Davido. Davido amesikia Komasava ameappreciate kazi ambayo umefanya, kwa hiyo anachokihitaji yeye anahitaji muongee kazi, anataka kufanya kazi na wewe, kuna ngoma anataka mfanye pamoja, either aje arekodie huku Tanzania ama ukwe pipa uende nchini Nigeria uende ukafanye kitu, na kama haitoshi maybe akubebe muende ndani ya USA muende mkafanye kitu. Bas S2kizzy akaona it's okay brother, shukrani sana, ngojea nichonge mchongo na mwamba. S2kizzy anasema waliongea na Davido mpaka dakika ya mwisho, walikubaliana wapi waende wakarekodi hiyo ngoma ama kitu gani wakifanye, wapi itakuwa location nzuri ya wao kufanya kazi. Wakaongea mpaka mchongo wa pesa umekaaje, wanalipana vipi, kila kitu kikakaa sawa. Ilikuwa ni bado tu kusainishana mikataba ili waingie studio kufanya kitu. Hapo ndiko mchongo ulipokuja kubuma. S2kizzy anasema da, nilihisi ni kama nimelogwa, lakini pia nikaona hizi nishani za Mungu. Mungu mwenyewe ameamua kufanya kile alichokifanya. Lakini ndugu mtazamaji wa World Trending TV, endelea kutufuatilia ili tukujuze zaidi kipi ni kipi.